Mara baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali zinazomhusisha kiungo wa Simba, anamzungumzia Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa wachezaji waandamizi waliokipiga kwa muda mrefu zaidi katika klabu hiyo, na kwa kiasi kikubwa ziko taarifa ambazo zinamhusisha kwamba huenda asiwe miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo kwa msimu ama misimu mingine ijayo. Hii ni kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni utovu wa nidhamu, na kwa kiasi kikubwa pia kamati ya maadili na nidhamu huenda ikatoa maamuzi sahihi ambayo inasimamiwa ama kamati hiyo iko chini ya alikuwa RPC wa Dar es Salaam kipindi hicho Suleiman Kova, na kwa kiasi kikubwa ni mwenyekiti wa kamati, na hivyo maamuzi hayo yatatolewa muda wowote kuanzia hivi sasa, na mara baada ya kutolewa, nadhani hayo ndio maamuzi ambayo yatafuatwa na kuweza kuona kwa namna gani ambavyo haya yanayochukua nafasi yanavyoweza kuwa katika taswira ya aina yake. Ziko baadhi ya takwimu na niseme na uchambuzi mbalimbali ambao umekuwa ukifanyika kumhusu Jonas Gerard Mkude na kipindi hicho pia, kwa maana ya hili ambalo linaendelea. Nimemuuliza Amri Kiemba, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza pia na Jonas Gerard Mkude, haya yanayotokea kipindi hichi kumhusu Jonas Gerard Mkude ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi. Anasema tangu nacheza naye Mkude ni yule yule, na hatukuwahi kusikia haya tunayosikia sasa, wala hizi kesi tunazosikia hivi sasa. Na hisi labda kwa kuwa haitajiki tena ndani ya timu ndio maana haya tunayasikia. Yanatokea mengi, ili siku akiondoka basi mashabiki wasihoji sana. Hii ni sawa na kumpa mbwa jina la baya ili umpige. Haya ni maneno ya Amri Kiemba akiwa anazungumza kwenye Sports Roundup ya Clouds FM akiweka wazi. Na anaweza kwamba Sir Alex Ferguson kwenye kanuni zake 9 kuhusu nidhamu, naomba nimnukuu kanuni namba 4, anasema never ever said control, usikubali kupoteza mamlaka yako mbele ya wachezaji. Kupitia hii Roy Keane alipokosoa wenzake mbele ya media, basi Ferguson alivunja mkataba wake. Van Nistelrooy na kipaji chake alipokosoa mamlaka ya akauzwa Real Madrid. Hii ina maana hakuna mkubwa kuliko timu. Kinachotokea kwa Mkude ni kuishi kimazoea yanayojenga tabia na ni kovu ambalo halifutiki kwa sabuni Simba haipo kule alipozoea. Wameset standards fulani, asipobadili atapata wakati mgumu sana. Abadilike bila mkazo kwenye nidhamu. Ipo siku wachezaji watakupangia muda wa mazoezi, watakupangia aina ya mazoezi, watakupangia kikosi. Lazima sheria zifuatwe, kanuni mkubwa kuliko taasisi. Haya ni maneno ya Farhani Kiham ama Farhan Junior ambako alikuwa akizungumza pia kupitia Sports Roundup. Na hayo ni yote nilikuwa nayafuatilia kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kufahamu sekeseke hili la Jonas Gerard Mkude ambalo limechachamaa sana hasa kipindi hichi. Sasa tuende kwenye taarifa yenyewe ambako mara baada ya sasa ya haya yote kuanza kuchukua nafasi kumhusu Jonas Gerard Mkude, kunayo taarifa ambayo nimeipokea na nayo hapa kuhusiana na hili ambalo linaendelea kufukuta kumhusu Jonas Gerard Mkude na tetesi mbalimbali, na yeye pia kwa maana ya hii hatua ama hizi hatua ambazo ameweza kuzifikia nikiwa ni hatua ngumu kweli kweli, kwa maana ni hatua zinazoashiria kama anaweza siwe sehemu ya kikosi hicho kwa msimu mwingine ujao ama misimu mingine ijayo, kutokana na taarifa ambayo nimeipokea hivi punde kumhusu, lakini pia kuhusiana na hali halisi inayochukua nafasi. Kiungo huyo klabu ya Simba mapema pia atakuwa mbele ya kamati ya klabu hiyo ambako ipo chini ya mwenyekiti wake Selemani Kova kujibu tuhuma zinazomkabili. Uongozi wa Simba ulimsimamisha kiungo huyo kufuatia matukio ambayo yanaashiria utovu wa nidhamu, hii ikiwa ni mara ya pili ndani ya miezi 6 kama somo kamoja. Tetesi za klabu ya Simba iko kwenye mazungumzo na kiungo wa kimataifa wa Uganda anayekipiga nchini Misri Khalid Aucho kama mbadala wa Jonas Gerard Mkude ambaye anatarajiwa kuachana na Simba msimu huu mara baada ya mkataba wake kumalizana ama kumalizika na Simba kutokuonesha nia ya kutaka kuongeza mkataba kutokana na matukio yake utovu wa nidhamu. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa kama itakamilika hivi nilivyoipokea, basi huenda kila kitu kwa upande wa wachezaji ambao wanasalia, kwa maana ya wale ambao wataondoka, basi huenda huyu miongoni mwa wachezaji ambaye anatajwa kuwa ni hatari zaidi anapokuja kushirikiana na Mganda mwenzake katika eneo la katikati. Namzungumzia Tadeo Lwanga ambaye naye pia amekuwa katika kiwango bora kabisa, na hivyo Huenda ikawa ni nyakati nzuri zaidi kuweza kushuhudia partner ya ndugu wawili kutoka kwenye taifa moja ambao wanakuja kupiga katika eneo la katikati la wekundu wa Msimbazi Simba, ikipigwa kama double pivot, na hii ni mara baada ya Mkude mwenyewe kuanza kuonesha kile ambacho kimechukua nafasi na hivyo pia kuonesha umakini mkubwa ambao ameukosa kwenye matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, na hivyo pia huenda hii ikawa ni nyakati nyingine. Lakini pia nipokea taarifa kuhusiana na Fraga, ni mchezaji muhimu sana kama akirejea Simba. Imagine Lwanga pamoja na Fraga katikati. Fraga ana uwezo mkubwa wa kulinda safu ya ulinzi, kwani aliwahi kuwa beki wa kati. Kimo chake, umbile lake na faida kwenye eneo hilo linaweza pia likampa nafasi zaidi ya kuweza kupewa kipaumbele kati ya hawa wawili ambao mazungumzo yao yanaendelea kati kutoka Uganda pamoja na huyu Brazil Gerson Fraga Vieira ambaye pia anaelezwa kwamba yuko kwenye nyakati zake za kurejea mara baada ya kutibia majeraha yake ambayo pia ndio alimsababisha kuweza kuachiwa na Simba ama kuvunja mkataba na Simba kwenda kuyashughulikia matatizo yake kwa maana ya majeraha ambayo alikuwa akimkabili, na hivyo pia kuonesha wazi kwamba huko tunakoelekea huenda mambo yakanoga zaidi. Kumbuka Simba wanajipanga kuweza kuona namna gani ya kwenda wakiwa imara zaidi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kurejea kwenye VPL wakiwa vizuri zaidi, huku pia msimu huu akionyesha nia ya dhati kwamba wanautaka ubingwa wa VPL na ndio vinara wa ligi hiyo, akiwa wamecheza michezo 27 na alama 67, na hivyo pia wakionyesha wazi kabisa kwamba kama atashinda michezo mitatu iliyosalia mpaka hivi sasa kama viporo, basi huenda wakatangazwa kuwa mabingwa wa VPL mapema zaidi kuliko wakati mwingine wao yote. Lakini pia ikaruhusu mchezo wa watani wa jadi kuwa sehemu ya kupigiwa makofi ama kuweza kupewa heshima kama bingwa kwenye mchezo huo, na hili ni moja jambo ambalo linatazamwa zaidi kwa kina. Taarifa kuhusu Mkude ijawa leo tu, taarifa za Mkude zimekuwa za nyakati nyingi kuhusu utovu wa nidhamu, na hukumu yake ilitarajiwa kuweza kutazamwa Juni 5 na kuahirishwa tena, ambako itatajwa siku za hivi karibuni kuweza kuona namna gani ambavyo maamuzi yatakayotolewa yatakuwa ya aina gani, na je, kama Mkude atatangazwa kuweza kukubaliana na Simba kuweza kuachana kutokana na utovu wa nidhamu, basi huenda wachezaji hao wanaotajwa wakawa ni sahihi kati ya Gerson Fraga Vieira pamoja na Aucho kutoka pale Uganda ambaye anakipiga nchini Misri. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa na kiwango bora sana katika eneo la kiungo kabaji, na Khalid Aucho kama mbadala wa Jonas Gerard Mkude. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Pia ingekuwa ni muhimu kuweza kuyashuhudia ama kushuhudia kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika moja kwa moja, na mimi nitakuwa natazama na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho umekitazamia kutokana na taarifa hii ambayo wewe binafsi umeisikia na kuipata kutoka hapa moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe kwa bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuzipokea update kibao na zingine ambazo zinakuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kwa kina zaidi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Yote kwa yote, endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kwa muda wote, wakaribisha wengine pia. Lakini Jonas Gerard Mkude, unafikiri ni kitu gani ambacho kinamfanya yote haya yanaweza kutokea kwa upande wake? Utovu wa nidhamu ambao umekuwa utajwi, ni nini ambacho amekifanya mpaka hivi sasa? Alipewa onyo na sasa amerudia tena.